Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Wanasemaga maneno ni spell, na siku zote kuna maneno ukiyazungumza yanakuja kuleta kweli taharuki, ama unaweza ukawa umeyasema kiutani utani na yakaonekana tu ya mzaa, lakini mwisho wa siku yakaja kutokea yale ambayo hata hukuyatarajia. Baada ya matokeo kutangazwa mwaka wa 2022, akatangazwa Rais William Samoei Arap Ruto kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu wengi walipiga kelele sana wakisema wanataka Chebukati akufe, Chebukati kufa, Chebukati ondoka, e Mungu tunakuomba muondoshe huyu mtu, hatumtaki. Yalizungumzwa maneno mengi sana, wengine wakaandika, wengine wakaamua hata kuweza kumzomea pale alipopita, na leo hii Chebukati hayupo. Hebu kwanza tusikilize maneno ya haya machache ambayo ya wale waliomtakia Chebukati kifo.
Chebukati na Mungu unasikia, unasemanga kilio zetu unasikianga haraka haraka chap chap.
Sikiliza hapa.
Sababu gani wewe sijibu hii maombi? Mpaka siku gani utaomba Chebukati akufe? Mpaka siku gani Chebukati akufe? Ama tutembee uchi ndiye Mungu asikie hii? Nataka wanawake kwanza, sana sana wanawake wale wana mabwana, wale bwana yao walishakufa. Na wale wana wazazi kama sisi. Chebukati atakufa lini Mungu? Huyu jamaa tunateseka juu ya Chebukati. Huyu jamaa kufa haraka haraka. Followed by huyu anaitwaje? Huyu jamaa wa Sugoi. Tu celebrate tuone vile wanakufa. Kwanza tunataka Chebukati akufe kama ni mbaya mpaka Sunday. Sunday.
Nadhani umeisikiliza vizuri, umeyasikiliza hayo maneno. Sawa, Chebukati hayupo, Chebukati ameenda. Je, wewe kwa upande wako, faida yako, umefurahia? Umepata nini? Hatukatai, kila mtu ana makosa yake, kila mtu anaweza kukukosea. Let's say Raila ndo angetangazwa. Je, upande wa William Ruto pia wale ambao wangefeel vibaya Raila kutangazwa bado pia wangemwombea Chebukati kifo? Kiukweli position ya Chebukati ni mbaya sana. Kama ni kazi unaipenda, ogopa sana kazi ya maamuzi. Ogopa sana kazi ya kusimama katikati na kuamua baina ya wale watu ambao unawajua na unaongeaga nao, kuwaamulia kesi yao kwamba huyu ndiye mwenye makosa na huyu hana makosa, ama huyu ndiye mshindi na huyu siye mshindi. Ni ngumu na inachosha. Leo hii Chebukati hayupo. Sasa tuseme ni spell, ni maneno yale ya wale waliozungumza pale ndio yamepelekea kifo cha Chebukati, kwa sababu ogopa sana. Unajua, unaweza ukajiona wewe ni mdomo safi, lakini kumbe wewe ni mdomo chafu, na mdomo wako ukawa unamaliza hata familia yako bila wewe kujua. Bwana, rest in peace Mr. Chebukati Wanyonyi. Maana wanasema kifo hakina hodi na kikigonga hodi kwako, hebu jiulize utafeel aje. Be simple, be social. Jina langu Jack Special kutokea S4U ama Special 4U TV. Asante sana.